Mara zote nimekuwa nikiwasema wanawake, lakini leo wanaume mtanisamehe. Kitendo cha kusema eti wanawake wanachepuka na kuwasaliti wanaume wao kwa sababu hawajui wanachokitaka ni kuwaonea na kuwakosea adabu wanawake. Na kwenye hili nitabisha hadi kesho kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kama ni kweli kwamba wanawake hawajui wanapenda nini kutoka kwa wanaume, basi vivyo hivyo hata wanaume hatujui tunataka nini kutoka kwa wanawake. Kwa sababu gani? Bila kujali waliochepuka na Engonga walikuwa wanatafuta nini, nataka uniambie, je, Engonga mwenyewe alikuwa anatafuta nini kwa wanawake zaidi ya 400 licha ya kwamba alikuwa na mke ndani? Kumbuka, sio Engonga tu, bado upo na wewe ambaye leo ukimpata Aisha mwenye shepu, Aisha mwenye nyashi, kesho utamtaka Enjo mwenye komwe, kesho kutwa unamtaka Mwajuma mwenye kidoti. Aise, na wewe si ni mwanaume? Tuambie, unataka mwanamke gani ili utulie, au unataka mwanamke aina gani ili usichepuke kama Engonga? Ukinijibu swali langu nitakujibu wanawake nao wanataka nini. Namba 2, mwanamke hawezi na hatoweza kamwe kuipanda pikipiki yenye gia moja. Usitegemee na wala usidhani kwamba mkeo atavutiwa na wewe kama unaishi kwa kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, unakasirishwa na mambo yale yale mwaka hadi mwaka. Unaingiza pesa ile ile kila siku, kila mwezi, kila mwaka, hakuna kinachobadilika. Unampeleka auti sehemu ile ile kila siku, kila mara. Wewe ni wa baridi siku zote, wewe ni wa moto siku zote. Unatabirika, unafanya mambo yale yale kwa mazoea. Unaishi na mke wako kwa mazoea. Anakujua password, anakujua pini, anakujua mpaka pattern. Ewe mwanaume, hili ni tatizo. Ndiyo maana ninakushauri kabla hujaanzisha au hujaanza mahusiano na mwanamke yeyote yule, hakikisha kwanza umekomaa kiakili, pili umekomaa kihisia, tatu umekomaa kiakili tena, nne umekomaa kiuchumi, na mwisho umekomaa kihisia tena. Kwa macho ya mwilini unaweza usinielewe, ila kwa macho ya rohoni najua utanielewa. Mimi Mishta Niwa. Bye bye.